Na mtu kashakufa.
Mimi nakwambia. Naam mama.
Nimekuita mwanangu hapa nije nikuambie kuhusu rafiki yako Mseba. Amebadilika, amebadilika hatari.
Kivipi?
Anakunywa sana pombe.
Msebi anakunywa pombe?
Sana sana sana.
Msebi wewe unamjua mimi?
Huyo huyo anakunywa pombe mpaka anapitiza sana, anakuwa kama mwewe au chizi.
Basi takuwa kafikia stage mbaya sana.
Yaani mbaya mno. Anakunywa sana pombe, anakuwa sasa kama chizi. Ndio maana
Unajua mimi nilikuwa sifahamu kama Msebi anakunywa pombe.
anakunywa sana pombe, ndio maana nimekuita nikwambie, kwa sababu wewe uko karibu sana na yeye. Pombe kunywa sio kumaliza matatizo, kunywa pombe ni kuongeza matatizo.
Swala inasikitisha sana mama yangu. Unajua mpaka kafikia stage hiyo ni kutokana na matendo anayofanya mama yake.
Hata kama mamake anasababisha hivyo, ndo anywe pombe kiasi kile, anakuwa kama chizi, kama mweo.
Sema mama, nikuondoe shaka, mimi nitalifanyia sana kazi hilo swala.
Mimi naomba tu, nimekuita mwanangu, naomba jitahidi kuongea naye, mwambie ukweli, pombe haimalizi matatizo, pombe inaongeza matatizo. Aachane na habari ya kunywa pombe. Siku hizi kabadilika, sio namjua mimi yule alipokuja alikuwa mstaarabu, sasa hivi hamna chochote, yani kama chizi.
Lakini nikuondoe wasiwasi mamangu. Mimi nitakaa na Msebia nitaongea naye.
Inaniuma sana kama mama, naumia. Naomba mwanangu jitahidi,
Haina shida mamangu.
jitahidi sana, nakuomba.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Kuhusu swala la Msebia nikuondoe shaka tu. Mimi nitakaa na Msebia nitaongea naye.
Yaani mwenzangu kilichonitokea leo, yani siamini katika macho yangu, siamini mpaka nahisi kuchanganyikiwa yani.
Hebu acha utani.
Sasa
Mzee gani alikutokea wewe?
mume wangu
Hivi siku hizi unaweza kuwa na uchizi wewe.
sio nimekuwa na uchizi, yani ninachoongea ni cha kweli. Nilikuwa nimelala yani kanitokea kabisa live.
Hebu acha kuwa na imani ya kizee.
Yaani leo kanitokea yani mpaka nimechanganyikiwa yani sielewi.
Hebu sikiliza Liana. Hebu achana na habari za kizamani, hizo habari za kishamba za kizee.
Sio za kiza.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Mizimu ilikuwa enzi hizo za mababu zetu na zilikuwa ni story tu kutokana na imani zao.
Sasa hivi hamna vitu kama hivyo.
Wewe unaongea tu kachuzo kwa sababu hujakutana na hicho kitu. Wewe unaongea tu, lakini mimi ndo nakwambia mzee nimekutana naye. Yaani sio nimekutana naye, nilikuwa nimelala kanitokea usiku. Nakwambia ndo hivyo yani. Ninavyokuambia hapa nimechanganyikiwa na sielewi nifanye nini sasa kwa taarifa yako. Yaani nimevurugwa kabisa.
Sikia ngombe kitu kimoja. Hizo imani za zamani na mizimu ilikuwepo enzi hizo na babu zetu. Sasa hivi hamna kitu kama hicho. Yaani hamna kitu ambacho mtu akifa amekufa, hiyo it is over.
Ndio unachoamini wewe.
Hicho nachoamini mimi. Sio nachoamini na ni ukweli.
Yaani
Hizo zilikuwa story kuhusu mizimu, si kitu gani, hizo ni story. Kwa hiyo ni tendo hicho.
nilichokuitia ndo hicho ndio. Sasa unataka nikuitie nini sasa? Sina kwambia kilichotokea au?
Msikia kitu kimoja. Sitaki kusikia habari za mizimu, sitaki kusikia habari za nini. Mimi na habari mpya.
Yaani wewe bana ni tatizo lako wewe ni mbishi au nielewe ninachoongea. Kwa hiyo mimi niliangalia TV wapi? Nyumbani kwangu nina TV pale.
Okay, tuachane mambo hayo. Mimi nimepata plan. Tuachane mambo ya mizimu, tuachane mambo ya kizee, mambo ya kizamani. Msikia kitu kimoja. Kuna habari mpya, habari nzuri.
Habari gani tena na wewe?
Sikia nakwambia kitu kimoja. Sogea. Hivi unaonaje tukauze kile kibanda kile? Tuuze kile kibanda, nimepata plani tuondoke hata hapa nchini.
Sasa tuuze mwanangu atakaa wapi?
Tumeweza kumuua baba yake, yeye anatusumbua nini? Wewe unanipenda unipende?
Hata kama nakupenda lakini nitakiwa nimfikirie mwanangu.
Jibu swali moja, unanipenda unipende?
Nakupenda.
Kama baba yake tumeweza kumuua, hiyo sio tatizo kwetu.
Ndio.
Nyumba tunauza, afu kuhusu mwanao niachie mimi.
Sio tatizo ndio, lakini mtoto lazima akae kwenye nyumba yao. Nikiuza hiyo nyumba itakuwaje?
Aya, nisikilize mimi. Ile nyumba tunauza, afu kuhusu mwanao niachie mimi.
Ah, ulichoniitia nini shogangu? Sura yangu inakuchekesha
Ah, inanichekesha naona vituko.
kwa lepi?
Umevaa kijola.
Yaani usilolijua ni usiku wa giza.
Eh?
Kwa hiyo wewe hujawahi kuniona mimi nimevaa kijola, leo ndo unaniona?
Hata siku moja nimekuwa na kuvaa.
Kuchunguza maisha ya watu uache.
Na naanzaje kuacha kwanza? Kwa wewe jinsi ulivyo.
Kwa mimi jinsi nilivyo.
Kuna sababu ndio maana umevaa kijola kwa kuficha maovu yako.
Wewe ni mbea ndo maana unafuatilia maisha ya watu.
Mimi sio umbea, nafanya ukweli kabisa, naongea kitu cha ukweli.
Eti.
Umeuza nyumba eti leo umejivalisha ngozi ya kondoo kuvaa kijola. Lo, mimi
Ndio maana nakwambiaga usichunguze maisha ya watu, acha kufuatilia maisha ya watu kwa sababu hulijui linaloendelea.
na sihitaji hata nilijue.
Sasa kama hutaki kujua ulichoniitia hapa kitu gani?
Nakushangaa tembea kweli uyaone.
Ulikuwa hujui kama unaambiwa tembea uyaone, ulijua unakuja kuona nini? Magorofa au? Ni watu kama sisi.
Sasa udugu wangu kuuza nyumba ule mtoto unampeleka?
Nishakwambia acha kunifuatilia maisha yangu. Acha kunifuatilia maisha yangu. Hayakuhusu na familia yangu haikuhusu. Yaani unakaa unakalia umbea tu bibi wewe. Yaani unakaa, yaani umbea tu ndio uko wewe mdomoni. Mdomo mrefu kama chuchungi.
No. Asante. Utapata shida sana katika maisha yako. Yaani katika mistake uliocheza ya kuuza nyumba. Eti umetia na kijola kabisa. Tangu nikuone mimi, tumejua na mimi nawe sijakuona kuvaa kijola. Leo umevaa kijola kwa kuficha maovu yako.
Ndio unavyoona wewe.
Kumbe la mwanamke mbaya wewe. Ka
Yaani huo mdomo wako yaani nakushangaa sana. Yaani bibi mtu mzima lakini mdomo unaurefusha kama chuchungi. Muone kwanza.
shoga yangu, hayo matusi. Hapa mimi nimekuita nikwambie ukweli tu. Sio muda wa kutukanana. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Umenisikia? Heshima ichukue mkondo wake. Sijaja mimi kwa kusema tugombane au tutukanane, sawa?
Heshima heshima kitu gani? Heshima kitu gani wewe?
Nenda basi, nenda.
Niende wapi?
Nishakwambia.
Umeniita mwenyewe muone kwanza.
Ukweli si nishakupa? Ukweli nishakupa.
Ukweli gani ulionipa mimi?
Nenda.
Nenda unakata picha.
Kwenda zako.
Nenda uko mwana kwenda, una tahaya. Mwaka huu amekukuta hayo. Hilo na bado dunia utaiona chungu. Nenda uko.
Ulimetamba sana kwa mbilikimo mwenzako. Leo umekuja peke yako, nataka nikufanye kitu ambacho huyo mbilikimo mwenzako tutaenda kumhadisia.
Kwa hiyo sasa nimjibu na
Unajibu mimi kwa hiyo? Waja mimi nini wakati uko peke yako?
mtu mmoja kama milioni 1. Kwa siogopi chochote. Alafu yani nakushangaa unakaa hapa kwenye mtu wenzako saizi anatafuta hela jua kali, wewe unakaa kunisubiri mimi. Unasubiri mimi mkeo.
We Kachuzo. We Kachuzo.
Saizi wamekaa kula anatafuta hela, wamekaa chini ya miti tafikiri na nilio.
Kwani unasemaje kwanza? Wewe kuna penda kati. Chini ya miti nakaa kusubiria wewe ndio, niko kutafuta wewe.
Unanisubiria mimi awala yako, mimi mke wako.
Ndio.
Nenda nyumbani muonyeshe huyu.
Usiondoke. Wate maji.
Wanda wasemaje?
Wate maji.
Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Unasemaje?
Unasemaje? Unasemaje? Wewe mchumba tu. Mchumba tu.
Oya wewe Kachuzo msubiri kwanza. Hebu nyanyuka.
Unaona unataka nichumu? Unaona kanichumu?
Simama bwana, achana naye huyo.
Unaona kanichumu? Boy, angalia mazingira yako.
Bata mtulia bwana. Kausha bwana. Wewe vipi wewe?
Unasubiri eti subiri kwanza. Sawa mmenipiga. Unasubiri mimi wanaume ndio waje kunipiga.
Bata wewe
Unachokitaka wewe.
Ndio mimi
mwanangu, hebu acha mambo hayo bwana.
Yaani kile mtu kwenye kila kipea kinaenda.
Kausha bwana wewe. Bata nani tulia bwana na wewe vipi wewe?
Mwache.
Pole. Yaani ungempiga yule simpendi kitu chenyewe kilivyo kapicha. Pole mpenzi wangu, tuondoke. Ona achana naye baya bovu.
Anazingua.
Ondoka.
Tulia mwanangu. Sikia sasa. Baridi mwanangu.
Kausha kwanza. Yule achana naye kwa kawaida tu muona yule.
Achana naye mwenyewe. Kwani nadhani namuweza basi. Mbwembwe tu zile.